Sekunde zimepereji dakika, nazo dakika zikavunja ungu na kuwajisaa. Migumba ashabanduka, migumba ashabandua, ikatuletea diposa na diposa yenyewe ishatuweka ndipo. Karibu kwenye muhtasari wa runinga GTN saa 1. Naam, barabara tele ulipo mpenzi mtazamaji, ikiwa ni jioni ya siku ya Jumatatu tarehe 13 mwezi Novemba mwaka 2023. Jumatatu tarehe 13 mwaka 2023. Sadfa iliyoje. Sema nami kwenye mitandao ya kijamii upande wa Facebook na YouTube, tuko moja kwa moja GTN TV Kenya, ndiposa tuweze kusanzuka pamoja. Langu jina ni Munanu Makomi. Rais wa Jamhuri ya Kenya William Samoei Ruto hii leo aliongoza taifa katika upanzi wa miti ikiwa ni njia mojawapo ya kutunza mazingira. Ni hafla iliyoendelea kote nchini huku mawaziri, magavana kati ya viongozi wengine nchini wakijihusisha na shughuli hizi. Akinena baada ya kuendeleza shughuli hizi katika eneo la Kiu Makindu, kaunti ya Makueni, Rais Ruto alisisitiza umuhimu wa kila Mkenya kutunza mazingira ikiwemo katika upanzi wa miti, kulinda minara ya maji kati ya mengineyo. Mwandishi wetu Gitonga Ndwiri anatukujulia muhtasari wetu na taarifa hii.
Ni katika eneo la Kiu Makindu, kaunti ya Makueni, Rais William Ruto akiongoza shughuli za upanzi wa miti kote nchini. Rais aliandamana pamoja na mkewe Bi Rachel Ruto, naibu rais Rigathi Gachagua, waziri wa mazingira Soipan Tuya, kati ya viongozi wengine. Baada ya shughuli za upanzi wa miti, katika hotuba yake, Rais Ruto akisisitiza umuhimu wa siku ya leo ya upanzi wa miti, akisema litasaidia katika kukabiliana na janga la njaa nchini.
Sababu tumekuja hapa kuungana na nyinyi. Mnajua tulikubaliana ya kwamba tunapanda miti bilioni 15.
Aidha, rais akisema kuwa kukabiliana na janga la njaa kutapigwa jeki na zoezi hili la upanzi wa miti, kwani kutasaidia katika kutunza mazingira.
Kwa sababu ili tuzalishe chakula, kwanza lazima tuwe na mvua ama maji. Bila maji hakuna mimea, ni kweli ama si kweli? Bila mvua hatuwezi kwenda shambani, ni kweli ama si kweli? So kwanza kabla hatujajipanga na vile tutakuwa na chakula ya kutosha, lazima tujipange kulinda mazingira, ndio mvua ipatikane, maji ipatikane, ndio tuweze kuzalisha chakula. Hivyo kama kuna mpango itakayochangia katika kuhakikisha kwamba tuko na chakula ya kutosha, katika mambo ya cost of living, ni kuhakikisha kwamba tunalinda mazingira yetu, maji ipatikane, mvua ipatikane, tuzalishe chakula ili tuondoe njaa katika taifa letu la Kenya.
Iko rocket science. Sasa hiyo ndio mambo yenu matatu na tumekubaliana. Ya hapa ya rais ni ingine tatu. Mimi pia niko na yangu tatu ya kahawa na majani chai na maziwa. Kila watu wako na mambo yao mangapi? Yenu ni maji, water na msumbe yako hapa.
Kwa upande wake, waziri wa mazingira Soipan Tuya akisema kuwa kujihusisha katika upanzi wa miti hakutasaidia tu katika kutunza mazingira ila katika upatikanaji wa ajira.
Is where we have one of the main carbon credit projects in this country. The job creation opportunities that these conservation efforts are going to create. Just a few days when we've been here, kina mama wamepata kitu kidogo ya kupeleka nyumbani, vijana, and that's the concept of the Green Army, which we want to replicate across the country. So these efforts are going to create jobs, ensure food is on the table, and make sure that we have our rivers flowing again.
Serikali ina azimio la kupanda miche bilioni 15 katika kipindi cha miaka 10 katika jitihada za kutunza mazingira.
Ukame, mambo ya mafuriko, hiyo ni kitu moja ambayo it will be a thing of the past for us. Ninawaomba wananchi tushikane pamoja ili tuweze kufaulu kupanda 15 billion trees na tutapambana na mambo ya climate change.
GTN saa 1, jina langu ni Gitonga Ndwiri.
Na tumai pia wewe mahala umeshinda kwamba umeweza kupanda mti, na iwapo hukupata nafasi ama hakuna nafasi ya kuweza kupanda mti, ni vyema siku ya kesho ama siku za usoni uweze kupanda si mti mmoja wala miwili tu, bali ni miti zaidi ya mitano, ndiposa angalau tuzidi kupigana na hali ya tabia nchi. Na tukiangazia upanzi wa miti katika kaunti tofauti, kaunti ya Laikipia, shughuli hizi ziliongozwa na waziri wa ardhi Alice Wahome, gavana Joshua Irungu pamoja na mbunge mwanamke wa kaunti hiyo Jane Kagiri. Kaunti hiyo ikijishughulisha katika upanzi wa miche milioni 250. Mbunge Jane Kagiri ameahidi kuanzia mwaka ujao Januari haswa atazunguka kwenye shule 473 zilizoko ndani ya kaunti hii na kuendeleza shughuli hizi za upanzi wa miti.
Pia wanajulikana.
Ya itwa kaunti.
January nimesema nitahakikisha Mungu akitujalia, kama mama wenu wa kaunti nitazunguka shule zetu za kaunti yote ya Laikipia. Tuko na shule 473. Nitahakikisha tupande miti ya matunda ili wale watoto watakuja baadaye wapate pahali pa kupata kivuli, wapate pahali pa kukula matunda, wapate pahali pa kujiendeleza, na mwishowe watasema sisi tukiwa wazazi wao tuliwakumbuka na tukawaachia pahali pazuri pa kuishi, penye hewa safi na penye wataweza kusoma inavyotakikana.
Rais wetu amesema si mambo ya upandaji wa miti, ni mambo ya ukuzaji wa miche wa miti. Tukuze miti, si kupanda, kwa sababu leo tunaweza kupanda miti, kesho mbuzi ndio hiyo. So sisi tutakuwa tunasema tumepanda miti milioni 5, lakini hatujakuza miti. Na kwa hivyo tunaomba ya kwamba embu tusiashirie mbuzi zetu, itakuwa aibu. Sisi zote kazi yote ile tumefanya yote ni mbuzi na ng'ombe imeashiriwa.
We are not only planting trees, we are securing our own economy. We are also protecting the country against climate change impact. Kwa sababu tumepigwa sana na mabadiliko ya hewa, climate yetu ikaharibika, mvua ndio hiyo inakosa, tukasahau vile mvua imeenda ni kwa sababu pia misitu imeenda, maji ikawa ni chache. So I'm happy that the governor is encouraging wale ambaye wanaleta mifugo yao, na ninajua hata huko mashamba imekuwa chache kidogo sana, kwa hivyo saa ingine unakosa chakula ya mifugo yetu.
Kwingineko ni kuwa baraza la mitihani hapa nchini limeonya watahiniwa wa mtihani wa kitaifa wa KCSE kuhusu karatasi bandia za mitihani zinazosambazwa mitandaoni. Afisa mkuu wa KNEC Daktari David Njengere amesema karatasi bandia za mitihani zinazozidi kusambazwa katika mitandao ya kijamii zinanuia kuwaandaa watahiniwa wa KCSE na kuwapora pesa.
Iko sawa.
I can assure you with absolute confidence there is no single genuine paper that can circulate on those social media platforms. What they're having there is fake papers. What they do, as the PS explained last week, like now the first paper will start at 8. So some of those social media fellows, they will collude with somebody somewhere and they will look for an image of that paper which is being done. They will try to share it on Telegram. Fortunately, we are working with the Ministry of ICT and all those cases have been neutered. So there is no effect even on
Naam, kumbuka kwamba ni juma la pili tangia mtihani wa kitaifa wa KCSE ulipoweza kung'oa nanga hapa nchini. Mtihani huu unatarajiwa kufikia kikomo tarehe 24 mwezi huu wa Novemba mwaka huu 2023. Ni vyema basi wanaozidi kufanya mtihani huu pamoja na wazazi wazidi kujihadhari sana, manake karatasi hizi zinazozidi haswa kusambaa kwenye mitandao ya kijamii ni karatasi bandia, na iwapo wanafunzi watapata nafasi ya kuweza kupatana nazo wasikubali Angalau kuziangazia kwa sana, manake huenda zikawapotosha katika mtihani unapozidi kufanywa katika taifa letu la Kenya. Na tunazidi kuwatakia kila la heri wanafunzi hawa. Rais William Ruto amewataka wazalishaji pamoja na wabunifu kuiga njia mbadala katika matumizi yao ya plastiki katika bidhaa na vifunganishio ili kukabiliana na uchafuzi wa mazingira. Rais amenena haya katika ufunguzi wa kikao cha tatu cha kamati ya majadiliano ya serikali ya kukomesha uchafuzi wa plastiki katika ofisi ya Umoja wa Kimataifa jijini Nairobi, kikao kilichoanzia hii leo na ambacho kitaendelea hadi tarehe 19 mwezi huu. Sinida Chege anaarifu.
Rais William Ruto amewataka wazalishaji pamoja na wabunifu kuiga njia mbadala katika matumizi yao ya plastiki katika bidhaa na vifungashio ili kukabiliana na uchafuzi wa mazingira.
For investors, multinational corporations, and technology companies to shift strategic investment to reduce their plastic waste footprint. We call upon producers and innovators to rethink plastic products and packaging to reflect the principles of reuse, refill, repair, and repurpose for exploring alternative options such as non-plastic substitutes, alternative plastics, and plastic products that do not have negative environmental, health, and social impacts.
Rais ambaye alikuwa akizungumza hii wakati wa ufunguzi wa kikao cha tatu cha kamati ya majadiliano ya kiserikali ya kukomesha uchafuzi wa plastiki katika ofisi ya Umoja wa Mataifa jijini Nairobi, amesema kuwa viwanda na sekta binafsi lazima zikubali na kutafuta njia nyingine mbadala za kutengenezea plastiki kuwa mduara.
Various interventions such as the reduction of plastic produced, elimination of problematic and short-lived plastics, investments in solid waste management policies, and a just transition by integrating workers, especially in the informal settings, to ensure that no one is left behind in the shift from a linear to a circular model of plastic life cycle management.
Rais vilevile alitaja kikao hiki kuwa muhimu cha kamati ya majadiliano baina ya serikali kama fursa ya tasnia mbadala za plastiki za Kiafrika na kuwa viongozi wa soko na kukuza ukuzaji wa kiuchumi na mageuzi katika bara la Afrika.
Here in Nairobi, that humanity spoke in one voice at the United Nations Environmental Assembly 5-2, when 170 nations agreed to launch negotiations towards a globally binding instrument. The scope of the instrument was supposed to clearly reflect the requirement of Resolution 514 of the United Nations Environmental Assembly, including ending plastic pollution across the full cycle of all plastics and addressing its effects on human health and the environment, and especially the marine environment.
Taifa la Kenya ni mwenyeji wa kikao hicho kufuatia Baraza la Mazingira la Umoja wa Mataifa ya mwezini Februari mwaka jana, ambako zaidi ya mataifa 170 yalikubaliana kuanzisha mazungumzo yanayounganisha mataifa haya. Kulingana na Shirika la Afya Duniani WHO, zaidi ya tani milioni 400 za taka ya plastiki hutengenezwa kote duniani kila mwaka, huku tani milioni 22 za taka hizi zikielekezwa kwenye mito, maziwa na bahari, huku asilimia chini ya 10 yakichakata tena. Licha ya kuongezeka kwa ufahamu wa tatizo linalozunguka plastiki, kulingana na mwendo wa sasa, uzalishaji wa plastiki unaweza kuongezeka mara tatu tena ifikapo mwaka 2060 ikiwa hakuna hatua itakayochukuliwa. Snaida Shege, GTN, saa moja.
Thank you very much. I wish you well, and we look forward to a good product. God bless you.
Na kufikia hapo basi, mpenzi mtazamaji, tunaenda mapumzikoni kwa kiduchu tu. Tukirejea tuna taarifa chako, usitaki ondoka.
Caria handũ ũngĩthomera gũkunya ngita, piano kana mĩgambo nĩyo vocals. Rehoboth School of Music maheanaga mathomo ma kĩrathi kĩa igũrũ mũno. Macerere Nyeri Town harĩa opposite Naivas Supermarket, kana waranĩrie nao kũhĩtũkĩra namba cio cia thimũ 0715 031 506. Rehoboth School of Music, cama wa rwĩmbo nĩ inanda.
It has been said that health is wealth, and indeed, governments, institutions, you, me, and everyone else is talking about health, because health is the concern of each and every one of us. We have facilities, we have technology, we have equipment, we have competent medical professionals, yet still our people suffer from, and in worst case scenarios, die from preventable and curable diseases. The question is, what is missing? Join me, Mumbi Mavuti, every Tuesday starting 6 to 7 p.m. on Medicamp Health Show here at GTN TV as we unravel this mystery. Remember, there isn't a magic bullet for health. You have to live healthy to be healthy.
Kwĩgwatĩra rwĩmbo rũrũ ndĩna ihũrũ rwa Chris Mwangi, tasikiza tune ya thimũ yaku, hihinya *837*2459# wĩgwatĩre rwĩmbo rũrũ tasikiza tune yaku.
Naam, karibu tena. Huku shughuli za upanzi wa miti zikiendelea kote nchini hii leo, sasa wananchi wamepongeza mwelekeo wa Rais William Ruto wa kutenga siku ya leo kuangazia katika haswa suala la kutunza mazingira, kwani nchi na ulimwengu mzima zimekuwa haswa zikikumbwa na shida za tabia nchi. Haya ni baadhi ya majadiliano yetu na wananchi hawa.
Leo imekuwa ni siku kuu ambayo tumeitikia mwito kutoka kwa rais wetu wa kupanda miti, na hakika hapa Tetu Technical and Vocational College tumeweza kupanda miti zaidi ya 1000 na
Kwa kushirikiana na wanafunzi wa Tetu Institute kwa upanzi wa miti. Tumepanda miti 1000 na zaidi. Tumeshukuru wale waliojitokeza kupanda miti na tunasema let's continue going green.
Katibu katika Wizara ya Elimu Daktari Belio Kipsang hii leo amesema kuwa bunge linatarajiwa kubuni sheria mpya itakayotoa mwelekeo katika sekta ya elimu haswa kuhusu mtaala wa CBC. Akizungumza wakati wa ukaguzi wa mtihani wa kitaifa wa KCSE kaunti ya Kisumu, katibu huyo amebaini kuwa Wizara ya Elimu inatayarisha ratiba ya mabadiliko ya baadhi ya sheria za elimu ili kuendeleza mapendekezo ya jopo kazi maalum ya elimu.
As soon as we are through the sessional paper, there will be a number of legislations that will be amended. There may be one or two new ones so that it can assist us in implementing the Presidential Working Party. The only thing I would want to affirm is that the junior school is domiciled in our current primary schools. And we shall continue to consolidate them. We are putting in some resources together with the CDF to ensure that we have adequate classrooms in grade 9 in 2025 in our current primary schools where junior school is domiciled. We are also working with CDF and other partners to ensure that we have integrated resource centers which will be useful for us in our Sciences.
Watu wanaoishi na ulemavu pamoja na mashirika ya kijamii wameitaka serikali kuangazia kuhusiana na suala zima la ushuru kwa vifaa vinavyotumika na walemavu. Wakizungumza katika hafla ya kutoa ushauri na sana kuwapa walemavu viti vya magurudumu, washirikishi wa mashirika haya wamesema kutozwa ushuru kwa vifaa hivyo kutalemeza juhudi za vifaa hivyo na hivyo juhudi za kuwasaidia wanaoishi na ulemavu zitakuwa ngumu zaidi.
Kwa sasa maisha ya walemavu imekuwa magumu sana, kwa sababu hawezi kujimudu kununua wheelchairs, zimewekwa tax. Spare parts ambazo walikuwa wanatuletea kutoka ng'ambo pia wamewekea tax. Mpaka sasa hawa marafiki wa Wheels for the World hawezi wakakuja na spare parts ambazo hizi wheelchairs zikiharibika, sasa hatuwezi kurepair. Kwa sababu gani? Serikali imewekea tax za juu sana, na hiyo ndiyo imekuwa changamoto kubwa kwetu.
Ninashukuru sana siku ya leo, iko kama leo nimezaliwa mara pili, kwa maana nimekalia ile kiti ambao mimi bado sijakaa kutoka mimi nazaliwa, na mimi ni mlemavu, na mimi naomba serikali. Je, serikali, vile nyinyi mnampa sisi viti na viti nyinyi mnatoa juu yake ushuru, je, sisi wenye ambao tunahangaika tunajimudu namna gani kwa ajili ya kutoa vitu kama hivi ushuru, ili sisi mtupunguzie?
Michezoni ni kuwa shule ya Merisho imetuzwa kwa uhodari wake kwenye michezo ya roboti duniani iliyoandaliwa nchini Panama, huku wanafunzi watatu wa shule hiyo wakirudi nchini usiku wa jana, ambapo walishindana na zaidi ya wanafunzi 3,000 kutoka mataifa 80, ambapo waliwakilisha taifa letu la Kenya baada ya kuibukia washindi wa kitaifa. Mchezo huu unalenga kuwakuza vijana kiteknolojia.
The experience in Panama was great. We had fun, learned new things, and we have planned of how we are going to rectify our mistakes coming on next year.
All the G7 countries from the US, from China, they were all there. The reason you want to ask why, it's because they are building their future capacities in matters of robotics. And if we see where we are heading, AI is becoming very key. Coding will be a very key skill that will be required in the future.
We are using the extracurricular activities at Merisho School to help our junior secondary students in grade 7 to identify their talents well in advance.
Naam, na tunasema kongole mno kwa wanafunzi hawa wa shule ya Merisho kwa ushindi huo. Na taarifa hiyo basi inanipa nafasi ya kuweza kutia kikomo na kukuja jamvi langu la muktasari wa runinga ya GTN saa moja. Lakini siku zote kabla niondoke studioni, lazima nikushukuru wewe mpenzi mtazamaji kwa kunipa muda wako. Niweze kuwashukuru sana waandishi wetu na ambao wamekuwa wamekita kambi katika maeneo tofauti tofauti, ndiposa wazidi kutujuza matukio kadri yanapozidi kutukia. Itimiapo mida ya saa 3 usiku wa leo utapatana na kuungana naye mwandishi na haswa mtangazaji Mwanza Gitonga Dori katika muhtasari wetu wa mida ya saa 3 kwa lugha ya mama, lugha ya Kikuyu. Shukrani za dhati kwa ambao wameweza kuwezesha kusudio hili kuja kwa njia moja ya moja kwa moja, wakiongozwa na mzalishaji wangu Moridhi Shura wakishirikiana na mwekezaji wangu wa usiku wa leo ambaye ni Shazi Queen, huku mpiga picha wetu na msaidizi wetu akiwa Mary Kabu. Sandra Jerry akawezesha basi sauti kuwa nzuri zaidi. Siku zote lazima nitambue wawili watatu na ambao wanasema nasi kwenye mitandao ya kijamii. Namuona Angel Palma anasema kwa mitamboni, Nancy Wakahi Wamuyu anasema unatazamia, Victor Anderson anasema kwamba vipi kaka Kiandere, pamoja sana. Peter Ichula vile vile nakuona unasema uko mitamboni. Upande wangu wa Facebook naona watu vile vile wanazidi kuingia, namuona Thuo Kamongi anasema kazi nzuri. Julia Mwangi vile vile na kuona anasema Nairobi mitambo iko shwari. Eric Maino anasema kwamba chuo kikuu cha Jomo Kenyatta mko mitamboni. Ron Wolfruna unasema uko maeneo ya Kairo uko mitamboni sana na kuona sana. Fei Gita unasema kwamba Dandora mko mitamboni. Mutheda nuko na kuona vile vile. Royce Famous Girl na kuona Victor, asante sana. Emmanuel Chacha, Warimo Gichini, Shikolin Joy Gitash wa Gitash, Gabu Cruz Maina pamoja na Joseph Didrogba Perez na waona Michelle na kuona Francisco de Almeida vile vile na kuona unasema uko mitamboni. Siku zote kabla niondoke studioni lazima nikuache na dibaji la siku. Sikiza hii na usikiza kwa makini.
Wakati unahisi maumivu na unahisi mwili wako unahitaji kumwona tabibu, huwa unaenda hospitalini na kupokea matibabu, na baada ya muda basi mwili wako unarejea hali yako ya kawaida. Wakati nguo yako imeweza kuraruka, huipeleka kwa fundi ndiposa ishonwe, na ikishonwa basi inarejea hali yake ya kawaida. Ukitaka kununua kitu dukani, huwa unaenda mahala ambapo vitu vya aina ile huwa vinauzwa na unaweza kukinunua kile kitu au maarufu kila kitu. Hali hiyo ni sawia na hali halisi ya maisha. Wanaozidi kujituma sana ndiposa waishi maisha mazuri, wanaozidi kupiga dua sana ndiposa waweze kuwafikia maisha mazuri, na watilia dua sana. Zidini kujituma, zidini kupiga dua, na naamini kwamba mambo yatatangamaa hivi karibuni. Salia na Mwenyezi Mungu, kumbuka kwamba inawezekana tukiwajibika. Langu jina ni Munanu Makumi. Alhamdulillah.